Kama mpenzi wako amekuacha au ex wako au mwanamume ambaye unahitaji akurudie kwenye maisha yako, tayari mlishaachana kwa sababu mbalimbali, ila bado unampenda na unamhitaji akurudie. Hichi ninachokwenda kukufundisha leo kitamfanya mwanamume akurudie kwa haraka, hata kama alikuwa hana tena mawasiliano na wewe, atakutafuta mpaka ahakikishe anakupata. So kwa njia hii rahisi nayoenda kukuelekeza leo, utakwenda kumrudisha ex wako au mwanamume ambaye bado unampenda, atarudi kwenye maisha yako.
Kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, nasisitiza usisahau kusubscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti mbinu mpya za malimbwata na kuwateka wale unaowahitaji na mbinu mbalimbali za kupata pesa, kuvuta wateja. Usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe unaletewa notification kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Moja kwa moja bila kupoteza muda, tunakwenda kwenye somo letu la namna ya kumvuta mpenzi aliyekuacha au mpenzi aliye mbali, au kama unataka kumteka zaidi mpenzi wako akupende na aweze kukufikiria wewe tu. Hii ni njia ambayo itakwenda kukusaidia, huwa inajibu kwa haraka sana na matokeo ni 100%. Mahitaji haya ndiyo utakayotakiwa kuwa nayo wakati wa kwenda kufanya limbwata hili la kumvuta mpenzi aliyekuacha au mpenzi aliye mbali. Kwanza unahitajika kuwa na mkojo wako. Huu sio mkojo, huu ni mfano tu wa mkojo nimeweka ili uweze kuelewa. Na mkojo utakaotakiwa kuweka humu kwenye hichi kikopo, unatakiwa uwe mkojo wako wa asubuhi. Mkojo wa asubuhi kabla hujaongea na mtu yoyote. Yaani ile umeamka tu kitandani, mkojo wako wa asubuhi kabla hujala kitu chochote wala kuongea na mtu yoyote, ndio unaohitajika kwenye kwenda kufanya limbwata hili la kumrudisha mpenzi au kumfanya mpenzi akupende na kurudie. Hata kama alikuwa hana mpango wa kukuoa, atakuoa na atakuwa anakuwaza wewe muda wote. Kama mpenzi yuko mbali unahitaji kumvuta aje kwako, utatumia mkojo huu wa asubuhi kabla hujazungumza na mtu yoyote kufanya limbwata hili. Pia utahitajika kuwa na karatasi. Karatasi hii nyeupe. Na hii pia utahitajika kuwa na kalamu yenye rangi nyekundu. Na pia unahitajika kuwa na majina yake mawili. Hakikisha unafahamu majina mawili ya huyo mpenzi wako au huyo ex wako unataka kumvuta arudi kwako, hakikisha unafahamu majina yake. Na baada ya hapo utakwenda kuandika majina yake kwenye hili karatasi, na hakikisha unaandika majina mawili mara 7. Utaandika jina lake mara 7. Kama unavyoona hapo, utaandika jina mara 7. Mfano na kwenye hii karatasi yangu utaandika jina la mtu unayetaka kumvuta kimapenzi kwako, unataka uishi naye, uwe naye kwenye maisha yako. Utamvuta kwa kutumia majina yake haya 7 pamoja na mkojo wako wa asubuhi. Mkojo una nguvu sana kwenye kumvuta mtu, kumrudisha mtu, ni limbwata kali sana kwa kutumia mkojo huu wa asubuhi. Usimfanyie mtu kama humuhitaji, hauhitaji kuwa naye kwenye maisha yako, usimfanyie, maana atakuganda na itakuwa tena ni tatizo. Na pia usimfanyie mume wa mtu tafadhali. Baada ya kuandika majina haya 7 kwenye hii jina lake mara 7 kwenye hii karatasi, kinachofuata ni muda wa kunuia. Na utakuwa ukinuia kumvuta huyo mpenzi akurudie, aje kwako, akufikirie, awe tena kwenye maisha yako, na kila kitu utaongea ambacho unakihitaji huyu mwanamume au mwanamke akufanyie, au mtu huyo unataka akurudie kwenye maisha yako, utaongea huku ukiwa unaichovya karatasi hii kwenye huu mkojo wako wa asubuhi. Kwa hiyo utakuwa ukinuia huku ukidumbukiza karatasi hii kwenye hichi kikopo. Ndiyo nadumbukiza karatasi hii kwenye hii kopo huku nikiwa nanuia kumvuta mpenzi aliye mbali, kumvuta mpenzi aliyeniacha na bado ninamhitaji, bado nampenda. Nitaidumbukiza karatasi hii ndani ya kopo hili huku nikiwa ninanuia. Hakikisha unakuwa ni mkojo wako wa asubuhi kabisa kabla hujazungumza na mtu yoyote. So utanuia kila kitu unachohitaji huku karatasi hii ikiwa ndani ya hili kopo. Nuia vitu vyote unavyohitaji. Na zoezi hili ni vizuri kulifanya siku ya Alhamis. Huwa ni siku nzuri kwa ajili ya kumvuta mpenzi aliyekuacha au aliye mbali. Hata kama mmegombana, mtapatana na atarudi kwako.
Hapo utanuia kwa muda wa dakika 10 hadi 15 huku ukiwa umeshika kikopo hichi chenye jina pamoja na hichi kikopo. Utaongea kila unachohitaji ya kurudia, kupende, akupe kila unachohitaji. Utaongea huku umeshikilia kikopo hiki. Na baada ya hapo utakuwa umemaliza kufanya limbwata hili la kumvuta mpenzi aliye mbali au unahitaji akurudie kwa kutumia mkojo wa asubuhi. Napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yangu, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe kwanza kuona kila nitakapokuwa ninawaletea masomo mapya. Asanteni sana.